Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tukiwa na mwendelezo wa sharh ya al-usul al-thalatha. Qala الشيخ المجدد رحمه الله تعالى: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. Jua Allah kurahamu kwamba kuna mambo matatu ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike kuyafahamu, kuyajua, kuyasoma, wal amala bihinna, na kuyatendea kazi. Kuyasoma na kuyatendea kazi. Jambo la kwanza ambalo tufaa tulifahamu, anna Allah khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum wa laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wa khalaqa al-insana min salsalin kal-fakhar wallahu khalaqakum wama ta'malun. Aya nyingi dalili za samia za kuwakumbusha wanadamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyetuumba. Na hili si lengo tu, yani kuumbwa sio kwamba ndio mwisho wa malengo. Na aya nyingi za kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametuumba za samia na aqliya zipo kwenye Qur'an, kama hizi tulizozitaja za samia, walaqad khalaqna al-insana min salsalin kalfakhar. Hizi ni dalili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tutajia kwenye Qur'an kwamba yeye ndo aliotuumba. Na kuna dalili za kiakili ambazo kuonesha hakuna mwingine aliyeumba wanadamu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, kama mfano kwenye surati Tur, Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi hawa wanadamu wameumbwa kutokamana na si chochote ama wao wenyewe ndio wamejiumba wenyewe? Ina maana mwanadamu ikiwa hajajiumba mwenyewe, kwa sababu kabla ya kuwepo mwanadamu ilikuwa mwanadamu si chochote, na si chochote hakiwezi kuleta chochote. Yani kitu ambacho si chochote hakiwezi kuleta chochote. Kwa hiyo mwanadamu ilikuwa si chochote. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kwa hiyo mwanadamu ikiwa si chochote kabla ya kuumbwa yeye, kwa hiyo hawezi kujiumba mwenyewe ama kumleta mwenzake. Kwa hiyo sisi wanadamu lazima kuna yule aliyetuumba. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akauliza am khuliqu min ghairi shay'in, hivi hawa wameumbwa kutokamana na si chochote, yani wamekuja tu sudfa. Am humul khaliqun, ikiwa si hivyo basi wamejiumba wenyewe, na hilo pia haliwezekani, kuonesha yupo muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu alipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma hii sura, Surat at-Tur, kwenye salatul maghrib, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika hapa, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am 'indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun. Jubair ibn Mut'im alikuwa bado hajaslimu siku hiyo, aliposikia hizi aya akajua hii ni dalili ya wazi, asema kada qalbi an yatir, moyo wangu ulikaribia kuruka kwa kusikia hizi aya. Wadhālika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na hapo ndio mwanzo wa iman kuketi kwenye moyo wangu.
Kwa hiyo akaslimu kwa kusikia hizi aya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi wameumbwa kutokana na si chochote ama wamejiumba wenyewe. Kwa hiyo hii ni dalili za kutosha na zipo nyingi kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumba wetu. Hilo si lengo. Warazaqana, na Allah subhanahu wa ta'ala akaturuzuku. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qul lillah au qulillah. Qul man yarzuqukum minas samawati wal ard qulillah, waulize nani anayewaruzuku. Hata washirikina walikuwa wakikubali. Ukiwauliza nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na ardhini, kuwateremshia mvua, mimea ikatoka kwenye ardhi, watakwambia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ndio ar-razzaq peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingi zimekuja kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuruzuku, na dalili za kiakili pia. Allah subhanahu wa ta'ala akiuliza afara'aytum ma tahruthun, hamuoni hivi mnavyovipanda mimea mnavyovuna, a antum tazra'una, kwani nyinyi ndio mwapanda, yani ile tembe iwe paka mti utoe matunda, nyinyi ndio mwafanya hivyo. Am nahnu zari'un, ama sisi ndio tunaofanya hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataja dalili za kiakili pia kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Lakini sasa lengo, je, hapa ndio mwisho wetu? Yani tushaumbwa, tupata riziki, khalas, ishakwisha. Yani uamke tu asubuhi, urauke, uende mbio kazini, ukatafute riziki, urudi jioni ulale, uamke tena ukatafute riziki, ule, urudi ulale. Hivyo tu, maisha ni hivyo tu. Yani tumeumbwa hivyo, yani itakuwa tofauti yetu sisi na wanyama, tofauti yetu ni nini? Wanyama pia waamka, waenda kutafuta riziki, warudishwa zizini, walala. Next step ni kesho tena kufanya kama alivyofanya leo, amke akatafute riziki, arudi alale. Na wingi wanadamu waishi maisha haya leo. Yani mtu hamu yake ni hii dunia tu. Yani wewe soma class 1 mpaka class 8, form 4, umalize university, uende paka umalize PhD, kisha uje utafute kazi. Ushapata kazi, haya na watoto wako nao wasome mpaka uwasomeshe wapate kazi. Mzunguko hivyo tu. Ushapata kazi kisha ule ulale. Subhanallah. Yani hivi ndivyo tulivyoumbwa, yani tumeumbwa ili tule tu. Yani hatuna tofauti na mbuzi. Mbuzi yuala, yualala, yutafuta riziki. Na sisi pia tumekuwa maisha haya. Hili si lengo kwamba tushaumbwa, tusharuzukiwa, Allah subhanahu wa ta'ala yuturuzuku, basi mambo yamekwisha, sisi tuhimizane tu kwenda kutafuta riziki. Yani wewe ukitaka kuona udhalilifu wa hii dunia, angalia tu barabarani asubuhi watu wanavyoenda mbio. Watu wako mbio nini? Watafuta dunia. Kila mtu hamu yake ni dunia, kama mbe ndio lengo la mwisho. Watu wamesahau kwamba anytime Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumtuma malakul mauti akachukua roho yake. Sasa wewe maisha hayo, ishi tu maisha hayo, we kula, lala, amka tena asubuhi katafute kula, uje ulale, ishi hivyo tu. Alafu pale Allah subhanahu wa ta'ala itakapofika ajali yako akachukua roho yako, ndo utajua future ni nini. Sio wajifanya utafuta future, utajua pale malakul mauti akija ndo utajua future yako ni ipi, ni moto ama ni pepo. Hiyo ndio future. Haya ni maisha tu twapita, siku mbili siku tatu, hakuna mwenye warranty hapa kwamba ataishi mwaka mmoja. Hakuna ambaye yajua hapa kama atafika dhuhuri. Huenda tukazungumza hapa dhuhuri tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, swala tasaliwa asri, na tulikuwa naye fajiri hapa, ndio hivyo, ndio maisha. Yoyote kati yangu ama nyinyi, yoyote tuweza kumzika dhuhur, tuweza kumzika asr. Kwa hiyo jipange maisha yako, usijisahau kwamba wewe enda mbio tu dunia ukasahau aliyokuumba, utakuja juta majuto ambayo hayatakufaa baadaye. Walam yatrukna hamala. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, yani hivi nyinyi mwadhani kwamba tumeumba tu kwa upuzi tu, hivi mcheze tu muzurure tu duniani, kila mtu afuate desire zake, mimi nataka kufanya hivi, ufanye, fanya kile unachotaka. Yani hivi ndivyo tumekuumba.
Hii ndio shukrani tunamregeshea Allah subhanahu wa ta'ala. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un, yani hivi mwafikiri hamutarudi kwetu tena? Lazima ufahamu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hapa udongoni sote tutaenda huko. Na mtu usifikirie ukajiona kijana, jua bado mimi kijana, wazee ndio. We angalia sahihi, nitakwambia angalia wazee na vijana wapi wingi? Bila shaka ni vijana. Wale wazee walipokuwa vijana wao pia walikuwa wingi. Jiulize kwa nini wamefika uzee wachache, wale wenzao wameenda wapi? Kuonesha vijana wingi ndio wanaondoka kuliko wazee. Na hizi ni katika alama za kiyama. Vijana ndio wanaondoka kwa wingi. Kwa hiyo usijidanganye na afya yako, usijidanganye na nguvu zako ukaona kwamba wewe utaishi una miaka tena 10, una miaka 20, labda bado siku moja kwenye maisha yako. Jipange, wakati wowote utaenda. Kwa hiyo usifikirie kwamba ukisharuzukiwa, ushasomeshwa shule, ushamaliza university, wazungumza kizungu chingi, watuzungumzia kwa pua kwamba ndio ushamaliza. Bado kuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala muhimu amekuletea nalo, hakukuacha hivi hivi. Bal arsala ilaina rasula. Musannif rahimahullah ta'ala asema bal Allah, haya tosha, lakini bado akatutumilizia mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini? Kutukumbusha, kutueleza wapi malengo yetu ni nini. Akatuma mtume huyu sallallahu alayhi wasallam, na kila umma, hakuna umma ambao umetumiwa isipokuwa umetumiwa mtume. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mwonyaji kwenye umma ule. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutukumbusha kwamba sisi malengo yetu ni nini, sisi future yetu ni ipi. Kwa hiyo mwanadamu keti ukijua haya ni maisha wapita, na si sawa, hawi mwenye akili yule atakayechagua maisha ya kupita dhidi ya maisha ya milele. Yani si akili, we ni mgeni kwa watu, basi uje na kila kitu chako, wafanya shopping ndo waketi kabisa, na kwa watu si kwako, umekaribishwa na kesho ondoka, lakini wewe wajiweka kambe ndio huondoki tena. Ndivyo tunavyoishi kwenye hii dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi kwenye hii dunia kama ambaye ni mgeni ama ni mpita njia. Ukiishi kwa namna hiyo, na wewe saa zote kumbuka mauti, chochote unachokifanya, popote unapokwenda, kumbuka, je, Allah subhanahu wa ta'ala akichukua roho yangu hapa, je, hivi hapa nikianguka nikifa nitamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ishi kwenye namna hiyo, biidhnillah utamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Bal arsala ilaina rasula, ametutumilizia mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ni mbora viumbe. Mimi na wewe mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii yatosha kuwa ni sharaf kuwa na mtume huyu. Kesho je, utakuja kumwangusha mtume sallallahu alayhi wasallam? Yani mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa shahidi wangu mimi na wewe kesho akisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtume kwa hili akalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhadith fi sahihi al-Bukhari, alipokuja kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia ya Abdullah, iqra alayya alquran, akaambia nisomee Qur'ani na mimi nisikie. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia aqra'u alayka wa alayka unzil, hivi mimi nikusomee wewe Qur'ani mtume wakati wewe ndio umeteremshiwa Qur'an? Qala uridu an asma'ahu min ghairi, ambia nisomee, nataka kuisikia Qur'ani kwa mwingine asiyekuwa mimi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamsomea suratu Nisa, akasoma mpaka alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuk hasbuk. Abdullah ibn Mas'ud akimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume yualia, na wallahi ana haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana haki kulia. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, waonaje kila umma tulete shahidi wao, kiongozi wao, mtume wao. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe mtume uwe ni shahidi wa hawa. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam awe shahidi Wetu sisi ambao tuishi maisha haya ya leo, yani hatuna habari kabisa na dini yetu. Kama ambaye sengine wajiuliza kwani watu waamini kwamba kule kuna kufa na kuna yani maisha baada ya mauti, yani mpaka sengine wapata shaka, kwani watu hawaamini ama vipi? Yani maisha yanaoishi watu wametupa dini kabisa, licha ya kushikamana na sunna. Hata hizo swala tano zimekuwa mtihani kwa Waislamu. Swala tano, yani kuna Muislamu yuaishi na haswali, Muislamu huyu yuaishi na haswali, wallahi gharib gharib. Yani upate Muislamu umebakisha nini sasa kwenye dini yako? Kiwa swala pia huwezi, swala tano tu umeshindwa kujipanga kwenye siku yako ukaswali mara tano, swala ambayo haikumalizii kwenye siku yako masaa mawili. Katika masaa 24 swala ukaiswali vizuri vipi haimalizi masaa mawili ukihesabu yote. Yani atafanya swala uswali dakika 30 30, masaa mawili na nusu, swala tano, vipi kizimshinde Muislamu? Kwa hiyo sio lengo la kuishi tu kuumbwa basi na kula na kulala kama wanyama, la, bal arsala ilaina rasula. Allah subhanahu wa ta'ala ametumilizia mtume, na huyu mtume faman ata'ahu, yule atakayemtii, dakhala aljanna, ndio ataingia peponi. Kwa hiyo lengo ni kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar, na yule atakayemuasi ataingia motoni. Nitasimamia hapa insha Allah biidhnillah, kwenye kipindi kitakachokuja tutaanza tena hapa faman ata'ahu dakhala aljanna, tubainishe taa, wa man asahu dakhala an-nar, na tubainishe hii isyan. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.